Mmeiona kanuni mpya ya ligi eh? Ulazima wa kuwepo na vijana wawili kwenye wachezaji 20 wa mchezo eh?
Vijana wawili.
Mmeiona eh?
Yes.
Ishaanza kuleta kashikashi.
Kuleta songo mbingo.
Watu wanajiuliza Yanga nao wataendaje? Kwa sababu Simba pia mkumbuke, Ngoma alikuwa na kadi nyekundu eh? Maana yake kama angekuwepo kuna mchezaji mwingine au Ngoma ilibidi asiwepo kwenye hii lineup.
Yes.
Si unanielewa sijui eh? Yani idadi ya wachezaji waliosajiliwa, profile zao, itabidi kuna wachezaji kwenye mechi fulani utawariski wakae nje ili hawa wawili waingie. Lakini bahati mbaya pia nimeona mjadala, na mimi pia nimeona ni mjadala mzuri sana. Wanawekwa tu hawa wachezaji lakini hawatumiki. Yaani tunawachukua tunawaweka kutoka under 20 lakini hawatumiki. Japo najua utaniambia ni experience anakwenda kuivuna ya mechi na nini, lakini to me experience bila kucheza
Niliwahi kuzungumza hicho kitu. Mimi niliwahi kuzungumza siku
Tagato,
sometimes.
ile ile kanuni inatengenezwa hapa, tulizungumza hapa nikakwambia, yani wakati mwingine klabu lazima tujue kwamba vilabu vina malengo yao na shirikisho pia lina malengo yake. Sasa malengo ya klabu yapo kibiashara, alafu malengo ya shirikisho yapo kwenye kutengeneza timu ya taifa. Sasa unavyokuja kwenye ukichanganya biashara na tutumie lugha gani? Yaani ukichanganya biashara, yaani kwenye biashara ukaweka malengo yako ambayo hayahusiani na biashara ya mtu mwingine, lazima mtofautiane.
yani malengo mawili tofauti,
Leo tuseme Yanga anacheza mechi na Geita au
Mimi unajua sitaki kukuelewa unachotaka kuongea. Unajua kwa nini sitaki kukuelewa? Hii kanuni imepitishwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi inamilikiwa na nani?
na vilabu
Maana yake wamekubaliana.
wamekubaliana.
Kwa acha tuone watakavyotekeleza.
Yani unajua Tagato, faida ipo,
Mimi sitaki kuamini kama hii ni kanuni ambayo hii mtaifuata. Hapana.
wamekubaliana. Alafu nakwambia Tagato, hii faida ipo, ila watu wanaweza sione leo. Faida ipo kwenye njia ipi? Unajua sio lazima mchezaji acheze. Unajua kwanza katika kitu watu hawaelewi, umeona wachezaji ambao wanapata nafasi ya kuwekwa kwenye benchi sasa hivi, unajua wanafanyaga mazoezi na kikosi cha kwanza.
Yeah. Okay.
Yeah, wanafanyaga mazoezi na kikosi cha kwanza. Yaani kuna baadhi ya wachezaji ambao kwenye zile timu za vijana wameshapata contract za professional kabisa za kucheza ligi.
Mwalimu ana
Sio yani hizi kanuni sio jana sio leo. Wapo, na ndio maana ikitokea michuano kwa mfano Mapinduzi Cup utawaona wachezaji unawaona, na wengine kabisa tayari ni wachezaji ambao huwa unawaona mazoezini.
Wanaenda yeah.
Simba alikuwa na goalkeeper hapa kijana yule, anaitwa nani? Kuna msimu alishasajiliwa na akatambulishwa kwenye wachezaji.
Nakumbuka Feruz.
Feruz
Feruz, yeah.
Sio kwamba anavyosema Gwamaka kwamba anakula contract ya professional. Anasajiliwa kama under 20
under 20.
Under 20 lakini ambaye hiyo room under 20 lakini anacheza ligi na kwenye kikosi anakuwepo.
ambayo hiyo room ipo. Anacheza ligi. Sasa unajua hapo umekuja kunileta kwenye mjadala ambao ndio unakuja kuona utakuja kutokea mbele. Yaani kuna wachezaji watasajiliwa kutoka kwenye timu, sio hapa chini, watasajiliwa kutoka kwenye timu nyingine alafu watapewa mikataba kama under 20 ili wakija wacheze.
Sasa hiyo yeah.
Si unanielewa? Yaani kwa mfano, natolea mfano Valentino Mashaka atakuja afu atasajiliwa kama under 20.
Ndio maana yake unampigia hivyo hesabu ya umri wake. Yaani maana yake hapo namzungumza
Kwa sababu ya umri.
So unaona jana kulikuwa kuna
mfano
Lameck
tetesi kwamba
hai Alejandro Garnacho amesajiliwa kama yuko chini ya umri wa miaka 20
Ndio nilikuwa nataka niseme mfano huo kwa sababu pia
jana pia,
na ana yeah,
kuna hiyo sheria pia kwenye
lakini pia kwenye hizo hizo wanazungumzia kuna tetesi pia kwamba Yanga wamemsajili Omar Muhsin kutokea Spain.
Uingereza. Yule dogo nimeona story yake na
Alafu yeye atakuja kucheza timu za vijana za Young Africans. Alafu ndo atakuwa promoted kwenda timu ya wakubwa kwa sababu ni Mtanzania lakini.
si kama ule nani mwingine ule Mzanzibari Shehani.
Shehani Yani mimi hiyo nimeiwaza na nimeiona ni kitu ambacho kinawezekana.
Yeah.
Yaani tafsiri yake mimi naamini TFF sasa watakwenda kutengeneza timu nzuri kwa minajili ya namna hiyo. Kwa hiyo itabidi wakati wa usajili pia watakuwa wanachungulia wawili watatu under 20 kuja kuwaingiza.
Faida yake ni nini Tagato? Faida yake kubwa hii kitu hichi kimoja. Wachezaji wengi wa Kitanzania vijana, kwa nini hawapati wakisajiliwa inakuwa ni shida kuperform ndani ya hivi vikosi. Kuna vitu vingi tunazungumzia. Hapo nazungumzia kwamba timu anakuwa anacheza pressure yake ni tofauti. Kwa hiyo huyu mchezaji kila siku anapokuwa benchi, maana yake anapata chance ya kuwa na Aziz Ki benchi, anapata chance ya kuwa na Sure Boy akiwa kwenye benchi. Maana yake hata kama hachezi, ile pressure ambayo wachezaji wanakutana nayo, yeye anakuwa anaiona.
Na hii sasa tusizungumze tu kwa Simba na Yanga. Hii manake vilabu vyote za ligi kuu, klabu zote za ligi kuu.
Klabu zote ya. Na hizo klabu nyingi ambazo nazungumzia hizo nyingine zinakuwa na wachezaji wao wengi sana.
Wachezaji ambao wapo chini ya miaka 20.
Kama Coast na wakubali.
Yeah.
TV3. TV3. Game on.